Mapendekezo ambayo tume inaitoa kwa mamlaka ya uteuzi. Tukitizama haya mapendekezo tunaweza kujibu, halo, tunaweza kujibu pia hiyo hoja ya kuponya. Katika mapendekezo yaliyosomwa siku ile kuna mapendekezo ya muda mfupi, mapendekezo ya muda wa kati na mapendekezo ya muda mrefu. Kati ya mapendekezo ya muda mfupi ni kwamba serikali iweke utaratibu wa kuwahudumia majeruhi wa ghasia zilizotokea katika kipindi kile, kwamba wapate huduma za afya au za utibabu bure, na wale ambao labda watahitaji viungo bandia basi wapate viungo vile bure. Lakini pia ilipendekezwa kwamba serikali itenge siku ya kuomboleza. Mnapopata msiba kama huu, kawaida mnataka muomboleze, muweze kukubali ule msiba, sio kuufunga, kukubali, kwa sababu ukishapotelewa hakuna kufunga, utakuwa unakumbuka kila siku, lakini tuweze kukubali msiba uliotupata. Hilo ni mojawapo pendekezo letu ambalo tunadhani litasaidia katika kuponya jamii. Lakini pia kulikuwa na pendekezo la kuzisaidia jamii au zile sehemu ambazo zimeathirika kisaikolojia na kijamii, kwa sababu ile ilikuwa ni mshtuko, trauma. Kuna watu wamepoteza wale ambao ndio walikuwa wanawategemea. Kuna watoto wameona matukio ya kutisha. Kuna wazazi, kuna wamepotelewa na vijana wao. Kuna vijana na waita ambao ni familia ndogo. Tumekuta kina mama wajawazito, wana watoto wadogo, wale pia mbali na kupata huduma zingine wapate pia huduma za kisaikolojia. Na juzi tulikutana na viongozi wa dini, na wao wana jukumu la kutoa huduma za kiroho ili tuweze kufikia katika ngazi ya uponyaji. Lakini katika mapendekezo kuna katiba mpya ambayo imezungumziwa hapa na ndio iliyowekewa tarehe ya 2028 ili mchakato wa katiba huo umekamilika kabla ya uchaguzi unaofuata. Lakini pia imependekezwa tuwe na tume ya maridhiano na muafaka. Watu wanapohitilafiana wakapigana au wakaumizana, mwisho yote lazima wakae wazungumze. Sio lazima wakubaliane, lakini waridhiane kwamba hili jambo halikuwa zuri na kwamba tunapopata matatizo basi tutatue matatizo yetu juu ya meza, sio kwa kuumizana au kushambuliana. Katika mapendekezo ya muda mfupi kuna marekebisho ya kisheria. Tume ya uchaguzi itimize au itekeleze sheria ambayo tayari iliwekwa ili iweze kupata kukubalika na pande zote za kisiasa. Pia kama tulivyoelezwa, polisi ina jukumu kubwa la kulinda usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo lazima jeshi lile lijiweke katika hali ambayo raia iwe inawategemea, iwe inawakimbilia, wasiwe katika kusigana, bali wawe katika kusaidiana, kwanza katika kupata habari, lakini pia katika kulinda mali na usalama wao. Lakini kuna mapendekezo ya muda wa kati. Kati ya mapendekezo ya muda wa kati, kama alivyosema mwenyekiti, utaratibu wa uwajibikaji muda wa kati, kwa maana uwajibikaji lazima unapitia katika zile ngazi zinazostahili ili wale ambao wanawajibika basi wawajibishwe katika zile ngazi tatu ambazo mwenyekiti amezitaja. Lakini pia tumependekeza utekelezaji wa vikosi kazi, taarifa za vikosi kazi na tume zingine. Kwa mfano, mnaifahamu Tume ya Haki Jinai, mapendekezo yake yatakuchangia katika kuleta uelewano. Tuna tume imewasilisha taarifa yake hivi karibuni, tume ya kodi, ili kufanya iwe rahisi kwa raia wa Tanzania kufanya biashara ili kuweza kuongeza kipato, lakini pia kuwezesha vijana na wao kushiriki katika biashara au kushiriki katika michakato mbalimbali Kwa sababu sheria au taratibu za ulipaji kodi za usimamizi wa biashara uwe katika hali ambayo itakuwa rahisi kwa wale ambao wako katika ngazi ya kuanzia kufanya biashara zao. Lakini pia tume imependekeza kuimarisha mifumo ya ajira na uteuzi wa viongozi iwe merit based, kwamba ajira iwe ni kitu ambacho mtu anakipata kwa sifa alizokuwa nazo na iwe rahisi, kwa sababu tumeona katika ushahidi tuliopokea vijana wengi waliokuja wamelalamika kwamba michakato ya ajira haiwapi fursa au hawaoni kama ina haki na usawa ili vijana wote wa maeneo yote waweze kupata, mpaka watu wamefikiria kwamba labda zinapotoka ajira zitolewe kwa kuota ya sehemu mbalimbali. Kuhusu swala la vijana vile vile ilitolewa fursa za vijana kupata mikopo. Serikali imeweka au inatangaza taratibu mbalimbali za kupata mikopo, lakini imekuwa vigumu vijana kupata mikopo. Kwa hiyo katika kipindi cha muda mrefu au katika kipindi cha muda wa kati, basi taratibu hizo zifuatwe ili vijana ambao ni sehemu kubwa ya jamii yetu, lakini pia unaona ndio walikuwa waathirika wakubwa katika ile kadhia. Kwa hiyo na wao wawekewe mazingira ambayo wataweza kustawi na kufanya shughuli zao kwa urahisi zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Katika mapendekezo ya muda mrefu tumependekeza kuwepo kwa kurudiwa kwa utaratibu wa vijana kwenda JKT. Kwanza watapata elimu ya uraia, lakini pia watapata kujifunza elimu ya kujitegemea na nidhamu ya mahusiano. Katika mapendekezo yetu pia katika kuliweka sawa jeshi la polisi na pia jeshi la wananchi, turudie ule utaratibu ambao askari na maofisa watakaa kwenye makambi ili waweze kwanza kuwe na uharaka wa kujibu matatizo mbalimbali, rapid response iwezekani kwa sababu watakuwa mahali pamoja, lakini pia kulinda nidhamu na aina ya kazi ambayo jeshi la polisi inaifanya, pamoja na kutaka kuhusiana vizuri na wananchi, lakini pia warudishe ule utaratibu na nidhamu ya kuwa pamoja.